Karani akasema sawa, haina tatizo, nitafanikisha leo hii hii. Kisha akakata simu. Lina akamwambia Karani, mimi nadhani nimeshamaliza. Mzigo nitakuwa nao mpaka mwenyewe atakapokuja kuufuata. Kama hunielewi sawa, wewe endelea tu kukaa hapa nje. Lina akafungua geti kutaka kuingia ndani. Karani akamshika mkono kumzuia asiingie ndani. Lina kwa hasira akamwambia Karani, niachie mkono wangu. Karani akamwachia Lina. Lina akamwambia, ukome kunishika, leo iwe mwanzo na mwisho, unanishika kama nani? Karani akamwambia Lina, samahani kama hutaki nikushike, sitokushika tena. Unajua namna unavyonichukulia unanifanya nizidi kujiuliza ilikuwaje mpaka nikafika hapa nyumbani kwako na tukafanya mapenzi. Unaniona kama takataka vile. Ndiyo maana unaona nataka tukubaliane, tunafanya nini na hivyo vitu. Sawa, umesema hakuna cha kufanya zaidi ya kumsubiri mwenye navyo. Akikumbuka atakuja kuvifuata. Vipi kama hatokuja? Lina akabaki kimya, anamtazama Karani kwa hasira. Karani akasema, sikia, mimi naweza nikawa si wa hadhi yako, ninaweza nikawa mchafu, masikini na vyovyote vile utakavyonichukulia, lakini sikulala na wewe kwa maamuzi yangu. Nimejikuta tu kama wewe ulivyojikuta. Kwa hiyo nikuombe, kama unahisi nimekukosea kwa kilichotokea, naomba ujue kuwa sikutenda kwa kuamua au kudhamiria, bali nilijikuta tu, na ndiyo maana nataka nijue mustakbali wa hivyo vitu. Hata mimi nina hamu na shauku ya kutaka kujua niliwezaje kufanya tendo na mwanamke mrembo kama wewe, mwanamke ambaye sijawahi kufikiria kama maishani mwangu kuna siku ningeweza kuonja ladha ya mwanamke wa hadhi kama yako na uzuri kama wako. Naamini mwenye hizi pesa na bastola anajua kilichotokea, sababu kama tulikuwa mimi na wewe wawili tu, basi huyu mwenye hivi vitu alikuwa watatu. Mimi sina haja ya kutaka kukaa hapa kwako, sababu hakuna ninachokitaka, wala sizihitaji hizo pesa, na kama ningekuwa nazihitaji nisingezirudisha. Kinachonifanya ning'ang'anie kukaa hapa ni shauku yangu ya kutaka kujua ilikuwaje mpaka na mimi nikaonja visivyo vya hadhi yangu, nikaonja vinavyokaa katika meza za wafalme. Lina akatabasamu kama aliyefurahishwa na maneno na sifa alizopewa na Karani. Lina akamwambia Karani, sasa sikia, muda unaenda, wewe nenda kaendelee na kazi, halafu kama atajitokeza mwenyewe nitakujulisha. Karani akamwambia, utanijulishaje? Lina akamwambia, wewe ukimaliza kazi jioni pita hapa. Karani akamwambia, halafu nimekumbuka, kwanza hata wewe bado sijachukua taarifa zako. Nikija jioni nitakuja kuulizia kama mwenye hivyo vitu amejitokeza, lakini pia nitakuja rasmi kama karani wa sensa kuchukua taarifa zako. Lina akamwambia, sawa, ukiwa na heshima na mstaarabu kama hivi tutaelewana. Nikutakie kazi njema. Karani akajibu sawa. Lina akafungua geti na kurudi ndani kwake. Karani akapiga hatua kuondoka, huku akijiambia atafanyaje kuzipata zile pesa kama alivyoahidiwa na mume wa Liz. Akajiambia anatakiwa afanye anavyoweza, jioni atakaporudi ahakikishe anapata ule mzigo ili pesa azichukue, halafu bastola airudishe kwa mume wa Liz.
Karani akatafakari sana, mwisho akaona kuna haja ya kuzungumza na mume wa Liz ili ajue ilikuwaje mpaka Lina akazima na akamkuta akiwa katika hali ile, uchi wa mnyama, akiamini pengine akijua taarifa zozote za Lina kabla ya kuzima zinaweza msaidia kupata ule mzigo. Karani akajiambia siku za zoezi la sensa bado zipo nyingi, acha leo nizihangaikie hizi pesa. Karani akatoa simu akapiga ile namba ya mume wa Liz, akamwambia samahani, tunaweza kuonana? Kuna vitu nataka tuzungumze kwanza. Mume wa Liz akamuuliza upo wapi? Karani akamwambia maeneo haya haya, nyumbani kwa Lina. Mume wa Liz akamwambia nakuja maeneo hayo, nikukute upande wa chini, huko juu ni rahisi Lina kutuona tukiwa wote. Karani akajibu sawa na kusubiri. Basi baada ya dakika 30 mume wa Liz akafika. Karani akaingia ndani ya gari la mume wa Liz. Mume wa Liz akamwambia Karani, naam, na kusikiliza kaka. Karani akamwambia, mimi bwana kweli ndiyo karani wa eneo hili, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nimekwenda nyumbani kwa Lina kwa ajili ya zoezi la kumuhesabu, nikakuta mlango upo wazi. Nilipoingia ndani nikamkuta sebuleni yupo uchi wa mnyama amelala sakafuni. Sasa mambo ya tamaa, si unajua mtoto alivyonona yule. Nikavua nguo nikataka kupiga. Mume wa Liz kwa mshtuko akamuuliza, ulipiga? Karani akasema hapana, sikupiga. Mume wa Liz akasema kumwambia karani, bahati yako mdogo wangu, mimi nilipiga vibaya vibaya, halafu mimi ni muathirika. Karani akashtuka kusikia vile, akamuuliza mume wa Liz, kweli? Kabla mume wa Liz hajajibu, akasikia kioo cha upande wake kinagongwa kama mtu anabisha hodi. Kugeuka, Karani na mume wa Liz wote wakashtuka kumuona Liz.
MwambaFix.